Tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi na sasa ni habari za biashara na uchumi ambapo tunaanzia mkoani Pwani. Mfumo wa stakabadhi ghalani umekuja kuimarisha kilimo pamoja na kuboresha na kuinua uchumi wa mkulima katika mkoa wa Pwani, kwani imekuwa ni neema na umeleta mwamko mkubwa kwa wakulima kuendelea kulima kwa tija kila mwaka. Taarifa yake Monica Msomba inasomwa studioni.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa Creek Agro Limited Remigius Kailembo amesema wanunuzi wa mazao ya stakabadhi ghalani wanashindana kwa bei na ubora ambao unalindwa katika maghala, kwani awali wanunuzi walikuwa wakinunua kitu ambacho hawakioni.
Hii imekuja kuimarisha kilimo ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa maana gani? Kwamba mnunuzi amekuwa na confidence kwamba ninachokinunua au ninachokibidi ni kitu thabiti kabisa ambacho kiko ndani ya ghala. Vile vile mnunuzi anapanda bei kubwa, wakulima wanapata bei kubwa kwa sababu ya mfumo umekaa katika kuonesha kwamba bana, ninachokinunua kina ubora huu, kwa nitakinunua kwa thamani hii.
Katibu wa chama cha msingi cha wakulima Kibiti AMCOS Abdalla Kigumi amesema kutokana na mfumo wa stakabadhi ghalani na bei ya mwaka jana, watu wengi wa mwaka huu wamejitokeza kulima kwa wingi.
Bei ambayo ilijitokeza mwaka jana kwenye ufuta, wakulima wengi walivutika na ile bei, kwa hiyo walijitokeza wakulima kwa wingi wa wilaya yetu na mkoa wetu, lakini hata mikoa mingine kuja vijana wengi tu wako hapa, wamechukua maeneo makubwa, wamelima kwa kweli, wanapata pesa kweli kweli. Mtu mmoja amelima eka 100, mwingine eka 50, mwingine 150.
Aidha, katibu huyo amewaomba wakulima ambao bado wanaufuta kuhakikisha wanaufikisha katika vyama vyao vya msingi na kupeleka katika ghala kuu.
Hebu walete ufuta kwenye ghala, kwa sababu tunakwenda sasa kumaliza msimu. Tukimaliza msimu wakati bado ufuta ungali majumbani, maana yake sasa watakuja wakose soko.
Nao wajumbe wa bodi ya Kibiti AMCOS na Jikomboe walikuwa na haya kueleza juu ya mfumo wa mazao ya stakabadhi ghalani.
Kwa kilimo cha ufuta wanawake wengi tunalima, lakini changamoto inakuja ni kama hivi unavyojua, wakati mwingine mtu anashindwa kutokana na hali.
Maana yake unatolewa katika gunia lile la mkulima inakwenda katika gunia la chama kikuu.